Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad. Watukufu wa Nadua Online TV, karibuni sasa tufundishane jinsi gani ya kuua uchawi katika mwili, lakini na kusafisha nyota, kuondosha mikosi kwa pamoja na kufanya mambo mengi ambayo unayajua ndani ya mwili wako na mengine usiyojua. Inawezekana una nuksi, una mikosi, bahati zako zimejifunga kidogo au mambo mengine. Jambo la kwanza unatakiwa ujue Khatamu Suleimani. Kama wewe hujui, nimwambie mtu akuelekeze Khatamu Suleimani, ile tarasimu yake yote ile Khatamu Suleimani. Ile ni dawa nzuri. Nimeshafundisha sehemu nyingi na namba 1 namba 2, lakini na leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza kuua uchawi, lakini naweza kusafisha nyota na kutoa minuksi, kutoa mabaraha, kufungua vifungo na masuala mengine. Jambo la kwanza unatakiwa uandae vitu hivi, uwe na zafarani, maji ya waridi pamoja na miski nyeupe ile ya unga, uchanganya kwa pamoja zile, kuandika tarasimu yako hiyo. Uta muda wa kuandika, uandike siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi. Sawa, au wengine wameandika jua linapochomoza, lakini napendeza uandike saa 2 asubuhi siku ya Ijumaa tu, usiandike siku yote nyingine. Baada ya kuandika hiyo, hakikisha unaandika tarasimu mbili. Baada ya kuandika, kila moja izungushie Ayati Kursiyu nje nyuma yake kule, izungushie Ayati Kursiyu. Sawa sawa, eh? Baada ya kuiweka moja utaitia kwenye maji. Sawa sawa, eh? Ukishaitia kwenye maji utaisomea Ayati Kursiyu hiyo hiyo mara 111 kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie habatilishe kila aina ya uchawi uliokuwa kwenye mwili wako. Sawa sawa, eh? Habatilishe kila aina ya uchawi, kila aina nuksi, kila aina ya mabarai ambayo yako ndani ya mwili wako. Baada ya hapo, zile zingine unatakiwa uende dukani au uandae vitu kama 9 uviweke kwa pamoja, kisha utatumia kuoga. Yani utachukua ile nyingine utaiyeyusha maji mengi kidogo, labda nusu kisado, alafu utachukua hizi dawa kila kimoja kidogo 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 kidogo, dawa ziko 9 ambazo nitakwenda kukutajia, alafu wewe ijatia kwenye ile ndoo kwa pamoja. Alafu kama unataka kuoga sasa, unachukua ndoo yako maji kisado kizima, unachota mule kikombe, unatia mule katika ile kisado chako, alafu unatia nia yako kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe mikosi, akusafishie nyota, akujalie na wewe uonekane mbele ya watu, usikike. Kama unataka ndoa, unataka bahati, unataka kusafisha biashara zako, basi watu wakuone na masuala mengine. Dawa yenyewe ambayo utaenda utaichukua, utachukua dawa inaitwa Nyota, Abati Nuksi, maji ya bahari, asali mbichi, mvunja kesi, muosha fedha, udi wa aina tatu yenye harufu nzuri. Unaweza ukachukua udi wa matunda moja, sandarudi moja, pamoja na udi dua, unaziweka zile kwa pamoja. Chumvi ya mawe pamoja na jivu kidogo, sawa sawa, iliyotoka kwenye moto. Sawa, jivu kidogo imetoka kwenye moto. Ukishamaliza hapo, utavichanganya hivyo vitu vyote katika ile ndoo yako. Sawa sawa, ambao kumbuka uliweka muda Ayati Kursiyu, umeizungushia hivi vitu ambavyo nilivyovizungumza, ama utakuwa tayari ushaviandaa, unaviweka. Mgonjwa atatumia kwa ajili ya kuoga kwa muda wa siku 7. Wakati kombe lake la kwanza anatumia kunywa kwa muda wa siku 7. Hii nyingine anatumia kuoga kwa muda wa siku 7. Sawa sawa, eh? Faida zake ni nyingi. Tumezungumza, unaweza ukaua uchawi, unaweza ukatoa vitu vibaya, unaweza ukatoa vifungo, unaweza ukatoa mikosi, unaweza ukasafisha nyota, unaweza ukataji wewe ndoa, ukataji baraka katika biashara zako, ukataji mambo yako mengine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikikwambia dawa hizi watu wengi watakuwa wanafanikiwa. Ukiona bado hujafanikiwa, basi inaweza Allah mwenyewe hajatakabari tu kwa lilo ulilomuomba, lakini na dawa inatengenezwa na imani. Dawa hizi zina malaika wake. Wanapoona unafanya jambo wewe pasina kuwa moyo umeridhika, ama unasema nini, moyo kuridhika au kupenda au kukubali, basi inawezekana nao kavunja nguvu. Sasa na wewe umepanda kwenye pikipiki, alafu bodaboda dereva anambia bwana, mbona unakata vibako na nini, unapomgea maneno ya sio mazuri, basi hata na yeye anakosa furaha na wewe mwisho siku mkashindwa kuelewana katika mambo mbalimbali. Usikose vitabu vyangu kwa 20,000 tu. Sasa hivi unaweza ukavipata pale Mbagala za KM, lakini unaweza ukavipata vitabu 8 kwa 100,000 ama vitabu 12 kwa 150,000 kwa pesa ya Tanzania. Lakini una swali, ushauri, una maoni na matatizo kokote pale duniani, unaweza tukawasiliana na nikakuelekeza ukajisaidia wewe mwenyewe. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Nikutakieni masomo mema ambayo yalifundishwa na atakayokuja, Lakini tusikose kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Tutuma neno niunge kwenda katika namba zangu za WhatsApp inshallah. Swali, maoni, ushauri unaweza ukacomment hata hapo chini tukaweza kusaidiana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.